Kweli najisikia vizuri sana kufika Tanzania. Unajua kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ni namba moja. Ndio mzaliwa wa kwanza. Na mimi kama mwimbaji katika uimbaji wangu, Tanzania ndio mahali uimbaji wangu ulizaliwa. Kwa hivyo nikifika hapa ni kama nimerudi Yerusalemu. Nina furaha nyingi sana siku ya leo ya kwamba nimefika Tanzania. Ni muda mrefu, ni mara nyingi, lakini kwa muda mrefu kama miaka 6-7 sijakuwa nikifika. Lakini nikasema bora nifike sasa nikuje kuonana na watu wa Yerusalemu wangu.
Umekuja kufanya media tour, tutegemee kitu gani ambacho umejipanga nacho kwa hapa nyumbani?
Nina mengi ambayo nimejipanga nacho, kazi ya huduma, nyimbo nyingi sana ambayo nimekuwa nikifanya, na zote ninazo vitu vingi ambavyo tukifuatilia pale kwenye media tutaweza kuzipata.
Umefanya collab na Christina Shusho lakini na watu wengi.
Ndio.
Nyimbo yako inapendwa sana hapo. Unajisikiaje kuna hilo au unaweza kumzungumziaje dada?
Dada naweza kumzungumzia ni sister mmoja ambaye nampenda sana. Amenishika mkono tangu nilipokuwa nikianza kuimba na mpaka sasa bado anaendelea kunishika mkono. Kwa hivyo ni sister mmoja wa ajabu sana, nampenda kwa moyo kwa sababu licha ya kwamba alikuwa kwenye muziki kwa muda mrefu, hakujali ya kwamba ndio naanza kuimba, alinishika mkono na mpaka sasa tungali tunaendelea na kazi ya Mungu. Kwa hivyo ninampenda sana.
Unaelekea kwenye uchaguzi Kenya na tumeona mko kwenye maombi, nchi iko kwenye maandalizi ya kampeni kwa ajili ya marais.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje kidogo mwaka huu kwenye kampeni za Kenya?
Kenya tuna baridi nyingi lakini joto iko nyingi ya kisiasa sana, imepanda sana. Lakini sisi kama Wakenya nafikiri tumejifunza. Tumejifunza mengi kupitia kwa uchaguzi zile zimepita na mambo ambayo yalitokea. Kwa hivyo wakati huu tuko makini sana na tunaendelea kuongelesha watu kuhusiana na amani, na message yangu bado hata wakiwa wananitazama wakiwa nyumbani bado naweza nikasema amani ndio ya kila kitu, kwa sababu tumebakisha mwezi moja tu alafu tunaenda uchaguzi.
Ni swali?
Sawa, unajua Tanzania ni kati ya nchi ambazo zinafuatilia muziki wako, na pengine si kwa sababu umefanya ushirikiano na wasanii wa Tanzania, kwa sababu pengine huduma yako imepata kibali cha kufika mpaka Tanzania.
Amen.
Unapokuja Tanzania, pengine nje ya media tour, kuna wale ambao ushaona kabisa hapa nikifika nikishirikiana nao huduma yetu inaweza kufikia wengi.
Ndio.
Yes, tusikie kwenye hiyo.
Ndio, kuna wengi waimbaji wengi wa Tanzania ninawapenda sana. Na ningependa kuimba na kila mmoja wao kwa sababu ninapowatazama wote, kila mmoja kuna jambo ambaye najifunza kupitia kazi yao ya muziki ambayo wanafanya. Kwa hivyo mimi nawapenda sana, wengi tu nikianza kuhesabia labda tutamaliza, lakini nawapenda sana na uimbaji ambayo wanafanya, huduma yao naipenda sana.